الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قلبي يسر إذا مدحت محمدا، أرجو هنا رؤياه والزلفى غدا. الحمد لله. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotukusanyisha mahali kama hapa. Hakuna alilotukusanyisha isipokuwa tunataka kumtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Habib Umar bin Hafidh, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe umri mrefu, aliulizwa mawalid kama haya, watu kukutana, kuna mambo gani yanapatikana, faida yake nini? Amesema ni moja kwenye kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni moja kwenye kujikurubisha kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni moja kwenye kuongeza mapenzi kwenye wapenzi ama vipenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni moja kwenye kuzilesanyisha nyoyo zetu na kuonyesha mahaba kwenye sisi. Insha Allah, ayuha alahbabu fillah, tumekutana mahali kama hapa, alokuwa sababu ndugu yetu Mani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe mema insha Allah Ta'ala, awe ampe umri tawili ambaye aweze kuendesha mahali kama hapa, na kila moja aliyohudhuria hapa, aliyomsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyoomba dua zimfikie na yeye pia juu ya mizani ya hasanati zake na mzee wake insha Allah, na wazee wetu wote insha Allah. Ayuha alahbabu fillah, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, mapenzi yenu kwangu mimi, imani yenu haitokamilika mpaka munipende mimi kuliko nafsi zenu, wazee wenu na watoto wenu. Hazitokamilika. La yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Utaona wazungu zikifika siku za World Cup wanafanya kila maandao kwa ajili ni siku zao hizo. Kuna wengine wana sherehe ya Christmas, ni siku zao hizo. Alimamu Rahil amesema wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakiingiliwa na mfunguo sita, basi ni mwezi wao wa kuonyesha kwamba na wao pia wampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni neema iliyoje ayuha alahbabu fillah kumtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana haki na sisi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana haki na mimi na wewe. Haki yake nini? Ni kumfuata. Haki yake nini? Ni kumpenda. Haki yake nini? Ni kumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haki yake nini? Ni kumswalia kwa wingi. Sasa ukiniuliza, kuna wanazuoni wamesema kuna alama za watu wanaompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa wewe wataka kujua kwamba wampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna alama, kuna maamrisho yake na makatazo yake. Kuna mambo ameyaleta, ametuamrisha, kuna mambo ametukataza. Ikiwa wewe wayatii yale ametuamrisha, wakaa mbali na yale ametukataza, ni alama kwamba wampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja ambayo yatukurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sala. Hizi swala tano ujiangalie, na hakuna kinachomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi kama kuziswali swala hizi na nyakati zake na jamaa. Moja kwenye wanazuoni alikwenda kwenye university kubwa ya Waislamu, akamwambia, museme kweli kumwogopa Allah, muinue mikono yenu ikiwa leo mumeswali swala ya alfajiri. Na walikuwa watu 800. Alisema watu 20 peke yake waliinua mikono. Kweli yule aliyoamua kulala alfajiri na huku yuambiwa as-salatu khairun minan nawm kwenye sikio lake na mwadhini, Na huku lingine shetani anaambia an-naumu khairun min as-salat, na yeye akaamua kulala. Kweli yule yampenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mapenzi yake yamekamilika kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni upende sunna zake, alama zake, uwe wapenda sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uwe umwangalie awe ni kama kioo kwako wewe, alikuwa akipenda nini na wewe upende. Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu alipanda kwenye ngamia wake, akaambia waenda wapi? Alisema ninatembea tu Madina, natamani mahali popote ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekanyaga na mimi ngamia wangu awe amekanyaga. Wacha Mtume mwenyewe alisema ngamia wake mahali alikanyaga mahali pale ni patukufu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja kwenye alama zake kwamba wampenda ni kumswalia kwa wingi. Moja kwenye alama zake kwamba wampenda ni kwamba kutoka kuamka kwako mpaka kulala kwako wahakikisha zile adhkar na sunan ambazo ametuwekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasokuwa Waislamu wamejua thamani ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja Mwamerika hivi karibu kabla miaka kadhaa waliambiwa kila mmoja aandike the most influential person on the earth, kutoka dunia ianze mpaka leo, the most influential ni astronomist. Akasema baada ya kusoma history na kuangalia kila mahali sijaona, na hili litawa surprise wengi. Na yeye si Muislamu Mwamerika, akasema litawa surprise wengi kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam the most influential man ever. Akasema mwingine George Bernard Shaw ni Mngereza, akaulizwa kumzungumzia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amesema I have studied this wonderful man and I have come to a conclusion that he is the savior of humanity. Yeye ndiyo sababu ya kufanyikiwa walimwengu watu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na alhamdulillah, ayuha alahbabu fillah, ukitaka kujua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mapenzi yake kwamba kweli wampenda, wanasema alama hizi tatu. La kwanza ni kumpenda kwa moyo wako, kuhakikisha ndani ya moyo wako kwamba wampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kitu unachopenda zaidi mpaka kikiwa ndani ya moyo. Ni kama dunia, walituambia masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa dunia wameiweka juu ya mikono yao, akhira wakaiweka ndani ya nyoyo zao. Mambo yoyote ya dunia, ikija mambo ya akhira, dunia wanaitupilia mbali kwa ajili dunia iko mkononi. Ndio leo tuko opposite, dunia tumeiweka ndani ya roho zetu, moyo wetu, tunaipenda dunia kuliko akhira. Akhira tumeiweka mkononi. As-salatu khairun minan nawm ni akhira, an-nawmu khairun minas salat ni dunia. Tupilia mbali sala na nini, nitaamka saa 4 mimi nitasali. Fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Lazima ayuha alahbabu fillah, ikiwa kweli wampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, uangalie ndani ya moyo wako kwamba wampenda kuliko kila kitu. Cha pili wanasema kumpenda juu ya ulimi wako, uwe wamsalia kwa wingi, wamtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar. Moja kwenye UFC boxers, mengi wanazungumzia kwamba mambo ya wazungu na wengine kwa ajili naishi nchi za kizungu naona wengine, anasema ni boxer Muislamu ambao ametoka Shisha na Machechnia, boxer maarufu Khabib ama Habib. Anasema ndugu zangu Waislamu, hawa wazungu hawasomi Qur'ani ama Sahihul Bukhari, wanawasoma nyinyi Waislamu. Muhakikishe muwe sura nzuri, wakiona sura nzuri kwenu nyinyi ndio wanakuja kusilimu. Hawaendi moja kwa moja kusoma Qur'ani ama kusoma hadithi, wanaangalia Waislamu tabia zao nzuri. Kumalizia kisa kimoja cha Muislamu ambao akiishi na mjirani na mzungu, mama miaka 80 na Na huyu Muislamu jirani yake kwa tabia zake nzuri, alikuwa watoto wake wamemtupa, yuaishi peke yake miaka 80 na maskini jirani yake kila wakati akija humuuliza, mamangu kuna kitu chochote atakusaidiwa? Akamwambia nipeleke mahali fulani, nipeleke mahali fulani, nisaidie, nipeleke na mimi baharini nitembee kidogo. Kule uzunguni kuna social services, wanawalipia wazee kupumbazwa, kusaidiwa, kufanyiwa mambo. Akamuuliza, wewe kunifanyia haya walipwa? Wewe kuja kunipeleka shopping, kunifanyia kila mambo mazuri, walipwa? Akaambia naam, mimi nalipwa. Akaambia basi endelea, nitakuwa nikikuita zaidi madamu walipwa. Akawa anamwambia njoo basi ukae na mimi kidogo, uzungumze na mimi, nibebe haya mizigo, yamfanyie kila kitu. Siku nyingine akamuuliza walipwa ngapi? Akamwambia nalipwa malipo mengi sana, mimi sitaki nikuzungumzie. Akamwambia walipwa na nani? Akamwambia mimi nalipwa na Allah. Mimi nalipwa na Allah. Mama ana miaka 80 na akamwambia huyu Allah ni nani ambao wanifanyia kazi hivi? Si serikali anakulipa? Akamwambia mimi nalipwa na Allah. Hebu nizungumzie huyu Allah ni nani? Akamweleza Allah subhanahu wa ta'ala, akamweleza kidogo, akamwambia na mimi pia nataka nimpende huyu Allah, niweze kupenda watu wengine. Mimi nilipokuwa mdogo kabla kuritaya nilikuwa ni nurse, nikisaidia watu, napenda sana kusaidia watu. Ikiwa dini yako ya kuamrisha kusaidia wengine na huyo Allah anakulipa, na mimi pia nataka nipeleke kwa huyo Allah. Akamwambia twende msikitini, usilimishwe, ukurubishwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Salatul asr akapelekwa msikitini kusilimishwa. Salatul maghrib akawa mgonjwa, kupelekwa nyumbani, akamuita huyo akamwambia mimi ni mgonjwa, nipeleke hospitali. Salatul isha akawa amekufa. Huyu mama baada ya kufa akaitwa kijana wake, akamwambia huyu mama amesilimu, twataka tumzike kwenye makaburi ya Waislamu. Akamwambia hamwezi, kama mwataka mimi kutoka uhai wake nimemtupa, munipe 5000 euros nitawawachia. Waislamu wakasimama msikitini wakachanga haraka haraka, 5,000 zikapatikana, akapatiwa. Siku ya pili ambayo ilikuwa ni siku ya Ijumaa, yule mama akasaliwa na Waislamu msikitini. Kila mmoja anamwombea, Allahumma ighfir laha warhamha wa askinha fil janna. Kila mmoja na akapata kupelekwa kuzikwa kwenye makaburi ya Waislamu kwa ajili ya nini? Ya rahma ya yule aliyofanya husnul khuluq, tabia nzuri, muamala mzuri, akawa amemtangaza Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa akhlaqi mzuri ambazo alikuja nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Na sisi ayuha alahbabu fillah, tuwe na rahma na umma wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuwe na akhlaqi mzuri. Hakuna wakati tunazosikiza khutba nyingi baada ya Ramadhani kama mfungo wa sita, alhamdulillah. Tukiwa watu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wallahi tutakuwa tumefaulu hapa duniani na akhira. Kila mmoja akiondoka kwenye majalis kama haya ambayo wanazuoni wetu, tupende tusipende, maulidi tutafanya, wakubali wasikubali, tutafanya. Ni namna ambayo tuamini kumtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kukutana mahali kama hapa kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vijana wetu kama hawa wengi wako mabarabarani, wengine wanalewa, wengine mapombe, wengine madrugs. Alhamdulillah, ikiwa wote wamekutana msikitini na imekuwa sababu kwa ajili ya maulid kwamba wamekutana kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumshuhudisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi hakuna lilotuleta kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunavyompenda Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, yale mahaba atuhakikishie. Tulivyokutana hapa, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atukusanyishe pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, biqalbin salim. Hadha wa sallu wa sallimu ala man umirtum bis-salati was-salami alayhi, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.